Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Timothy Nyali Chofu, nimeokoka. Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ni kijana ama ni mzee wa kutoka kanisa la parokia ya Yakobo pale Mbauro, na siku ya leo nashukuru mchungaji wetu Reverend Ben ambaye ameendelea kutukaribisha hapa na familia ya Kama kuja hapa kwa ajili ya kuhudumu mahali hapa. Basi ninasema ni asante, na wale walioko huko diaspora, basi Mungu awabariki. Siku ya leo tumeendelea kubarikiwa sana kwa sababu tumeendelea kusikiza maneno mazuri jinsi ya kufanikiwa katika maisha, na tunatazama ya kwamba katika kufanikiwa katika maisha tumeona wanadamu wameendelea kutumia njia tofauti tofauti, lakini ambazo tumeziangaza leo ni njia mbili. Kuna njia za mkato na kuna njia za haki za kubarikiwa. Haleluya! Na maneno haya tunayapata katika kitabu ya Second Chronicles chapter 31 verse 20 na 20 na 21, ambapo tunasoma kwa Kiswahili inasema hivi: Na hivyo ndivyo alivyofanya Hezekia katika Yuda yote, akatenda yaliyo mema na ya adili na uaminifu mbele za Bwana Mungu wake. 21 ikasema, na katika kila kazi aliyoanza kwa utumishi wa nyumba ya Mungu na kwa torati na kwa amri, ili kumtafuta Mungu wake, alifanya kwa moyo wake wote, akafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tazama hapa, kuna kitu tumekiona hapa ya kwamba huyu jamaa alikuwa ni mtu wa Mungu tena sana, na tukaona ni kwamba ni mtu aliyejitoa sana katika kazi za Mungu na katika maisha yake yote. Wewe mtazamaji unayetazama, ya kwamba huyu jamaa alijitoa katika kazi za Mungu, na katika njia ya kutafuta kufanikiwa katika maisha yako, wewe kama Mkristo, wewe kama mtu wa Mungu, kuna njia ya kwanza ambapo kutengeneza hekalo la Bwana. Kutengeneza hekalo la Bwana, ziko njia mbili hapa, ambapo njia mbili ya kwanza ni ile hekalo, nyumba ya Mungu. Unapokuja kanisani, wewe ujitoe kufanya kazi ya Mungu, kama ni kutengeneza nyumba ya Bwana ikae nzuri, watu wakikuja wafurahie, ambapo hiyo ni physical appearance ya kanisa la Mungu. Ya pili, ambapo hiyo ya kwanza tunaipata kwa Hagai 1:7 na 9, ambapo Mungu anamwambia Hagai, nendeni mlimani mkatafute miti ama mbao mkanijengee hekalo langu, maana hekalo langu nataka liwe nzuri ili nikae hapo nami nitawabariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunaendelea kutazama ya kwamba walipofanya hivyo basi walibarikiwa. Ya pili tunaona ni ya kwamba Mungu anataka kubariki na kuangalia na kuangaza nyumba yako. Sasa kutengeneza nyumba ya Bwana ni miili yetu. Tunaposoma katika Wakorintho wa kwanza fungu la 6, mlango wa 6 fungu la 19, tunaona ya kwamba Paulo anaanza na kueleza, mnajua ya kwamba miili yenu ni nyumba ya Bwana, na lazima nyumba zetu tuziweke safi ili Bwana aje akae ndani yetu, hekalu hilo. Kumaanisha kwamba ya kwanza lazima tuangalie nyumba ya Mungu, kama ni kanisa hapa ya Kiwinda iwe nzuri, na lazima tunapofanya hivyo basi ndani yetu pia tufanye hivyo, maana hivyo ndivyo mfalme Hezekia alifanya, aling'ang'ana kujenga nyumba ya Bwana ama hekalo la Bwana. Ya pili ni lazima tuwe watu wa kufuata sheria ya Mungu, yaani tuwe na moyo wa kufuata sheria na kupenda kusikiliza, yaani tuwe watenda neno na sio wasikilizaji. Tunaona Yoshua alibarikiwa. Kusoma Yoshua Mwanzo 7 mpaka 8 inasema kwamba Yoshua alibarikiwa kwa sababu aliambiwa na Mungu, usitazame wa kushoto ama kulia, tazama mbele ukitafakari neno la Mungu na utabarikiwa kila wakati. Ndio maana Yesu akasema Yohana 14 fungu 15 akasema, kama mnanipenda mimi basi fuateni sheria ama mfate amri zangu nami mtabarikiwa. Tunaona ya tatu ni ya kwamba mtumishi huyu Hezekieli alikuwa mtu wa kutafuta Mungu. Biblia inasema kwamba and he sought of God, alimtafuta Mungu kila wakati. Na kumtafuta Mungu kila wakati ni kuendelea kujinyenyekesha mbele za Mungu na kutubu dhambi zako. Kutubu dhambi zako kwa sababu yale umeyatenda Mungu amekuona. Sasa tukiwa na tabia hiyo, Mungu tuna uhakika anaendelea kutubariki, maana Mungu anapenda watu ambao wanaojinyenyekesha mbele zake. Tunaona ya nne ni fanya uamuzi thabiti. Uamuzi thabiti uliofanywa na Joshua. Joshua alifanya uamuzi mwingine hapa ambao hata mwanadamu wa kawaida haingekuwa rahisi, maana pale tunasoma Biblia mlango 24 fungu la 15b inasema vipi hapa? Acha nikusomee ili utaelewa. Na ikasema hivi: nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba nini ni miungu ile ambayo baba zenu aliyowatumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa katika nchi yao. Lakini mimi, tazama hapo vile ameanza Yoshua, anasema lakini mimi, haleluya, na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo ndio uamuzi thabiti ambao unaotuelekeza kufanikiwa na kustawi katika maisha yetu ya kiroho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi na wewe tutapofanya uamuzi huo, tuna uhakika ya kwamba Mungu ni mwaminifu, na tukifanya vile anavyosema, mpendwa, tutaenda kubarikiwa. Sasa nimekwambia kitu cha kwanza, tengeneza njia ama tengeneza hekalo la Bwana iliwe vizuri, hekalo la nyumba na hekalo la moyo wako, Mungu apate kukaa ndani. Ya pili tukajua ya kwamba fuata sheria na kanuni za Bwana, yani kumtii Mungu na kuendelea kufuata sheria zake. Tatu tumesema ya kwamba mtafute Mungu wako kila wakati, ndani ya kutubu, ndani ya kumlilia Bwana na kujinyenyekesha mbele zake. Ya nne, fanya uamuzi thabiti ya kumtumikia Mungu peke yake na sio kitu kingine. Haleluya. Tusitafute vitu vingine, tusifanye vitu vingine, bali tukae ndani ya Mungu tukiendelea kumtumikia yeye kwa moyo ulio thabiti. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hiyo tumepata kwa Yoshua. Sasa Hezekia alipofanya maneno haya, mpendwa, alipata kubarikiwa. Hezekia inajulikana kwamba alibarikiwa sana huyu mfalme, na ni kizazi cha Daudi, ambapo tunapata pia Yesu anatokelezea katika kizazi hicho na tunaendelea kubarikiwa. Sasa mpendwa, kupitia kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, unapofanya hivi utabarikiwa, na sisi sote tutaendelea kuwa watu wazuri mbele za Mungu, na Mungu atatubariki sisi sote. Sasa mpendwa ulio hapo diaspora, Mungu akubariki sana. Unapokaa Nairobi ubarikiwe, unapokaa Kisumu ubarikiwe, na mahali popote ambapo unapokaa tunatamka baraka juu yako na Mungu akutane na mahitaji yako, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen.